Mtu ako poa. Anyway, nimeona hii picha inazunguka sana. Alafu kila mtu anaongea venye anataka. Ati oh, Mungu waonekanie, Mungu wa Israeli, oh, walifanya nini kwa nchi ya wenyewe, oh, hawa ni magaidi, that's why wamefungwa mikono na miguu. Anyway, wacheni nikwambie wewe mwenye huelewi kwa nini tunafungwa hivi. Na mimi niko sure 100% huyu si mtu wa contract ametorokea polisi wakamfunga hivi. Hapana. Mimi niko sure OC Kemboi ameamua kujipeleka yeye polisi akafungwa hivyo. Hapana. Hapo sasa kuna vitu mbili. Hapo kuna vitu mbili, ni wewe ujijazie mwenyewe. Okay, kufungwa hivyo kuna sababu mbili kwa nini tunafungwa. Number one, wauzaji wa tomato, yaani wauzaji vinembe wanafungwa hiyo design. Number two, ukipatwa ubebwe na mapolisi. Ukibebwa na mapolisi as in walikuwa msako, wakakupata, wakakushika, bado wanatufunganga hivyo. Utauliza reason ni kwa nini tunafungwa hivyo. Sisi ni magaidi. Yes, sisi ni magaidi. Si ati wanatufunga hivyo ndio tusiwatandike. Hapana. Iko hivi, kama wewe ni Kemboi, hebu tuulizane tuambiane ukweli. Wewe ni Kemboi, ulikimbia uko na mwezi moja, alafu umepatwa. Alafu ukifika huko ndani, kuna wenye wanakuambia kuna vile unaweza ukachomoka. Wewe utakaa hapo na unajua hakuna kwenye unaenda, unakaa tu mimi. Utatoroka tena. Alafu kitu kenye inafanya tufungwe hivyo, sisi ni watu wa mbio sana. Ile ukuta tunarukanga tukiona polisi, asipotufunga hivyo, tunaweza ondoka na yeye vibaya sana. Tusipofungwa hivyo, hata wakitubeba na kwa gari wanatupeleka polisi, sisi hata tunaweza rukia kwa side mirror na tupite hapo. Tukikumbuka shida tuliacha Kenya, tunaweza pitia kwa side mirror. That is why tunafungangwa hivyo. Nimejibu wale wenye walikuwa like, hey, kwa nini wamefungwa? Mungu waonekanie, mnatoka Kenya mnapeleka ugaidi kwa nchi ya wenyewe. Hapana, hakuna ugaidi hapo. Hakuna ugaidi hapo. Umenisikia? Hakuna cha ugaidi hapo. Hakuna cha ugaidi hapo. Na kama huyo ni sister yako umepatwa amefungwa hivyo, huwezi pigwa na kufungwa tu. Sasa hiyo kufungwa tu ndio inawastua. Si wote tunaelekea hapo. Sometimes nasikianga kucheka. Ukiangalia unaona hata wewe kuna siku moja utafungwa hivyo. I think mkiwa pale deportation, then mnapelekwa like kuweka fingerprint. Kuna mahali mnapelekwa, lazima mfungwe kwa sababu mnaweza toka mbio. Anyway, that's why tunafungwa. I think itakuwa nimeanza vizuri kwa wale wenye mlikuwa na wasiwasi. Mnaona like waliua, waliiba. Sio hivyo.